Namna tulivyojiandikisha mkoa wa Mbeya ni asilimia karibu 94 mpaka 96. Na hata kwenye halmashauri zetu tukijiandikisha tumevuka malengo, tumekwenda mbali. Lakini katika kujiandikisha tumetumia siku 10. Yaani siku 10 za uandikishaji kwenye vituo. Maana yake tulikwenda tukahamasisha watu na wakajiandikisha, wakajitokeza ya kutosha. Ila sasa tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya kupiga kura, kura itapigwa kwa masaa 8. Yaani saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Baada ya hapo yule mtu wa mwisho watu wataweka alama, wale waliobakia ndio watakuwa wa mwisho kupiga kura, na baada ya hapo zitakuwa zinahesabiwa. Saa 12 atakuwa ameshatangazwa nani ameshinda kwenye eneo husika. Sasa lazima tufanye kazi ya ziada ya kuhakikisha tunawahamasisha Watanzania na wananchi ambao wamejiandikisha kwenye kila eneo linalohusika kwetu sisi Mbeya DC kwenda kupiga kura. Hamna kazi ngumu kuhakikisha asilimia iliyoandikishwa kwa siku 10 wanakwenda kupiga kura kwa siku moja inafanikiwa. Kufanikiwa kwake sisi wote kwa pamoja tunatakiwa kufanya kazi ya kuwahamasisha, kutoa elimu, kuwathibitishia upigaji kura utakuwa huru na haki. Kwa hiyo niwaombe sana, wimbo mkubwa wa sasa ni namna gani tunakwenda kupiga kura. Na niseme kitu kimoja, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mkurugenzi, hapa kuna msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi anatakiwa kuhakikisha yale maeneo ambayo tunafikiri ni magumu sana namna ya kufikika yawekwe vituo vingi ili kurahisisha namna ya watu kwenda kupiga kura. Na bahati nzuri TAMISEMI wameongeza vituo. Wameongeza kwa maana ya kwamba yale maeneo ambayo tunafikiri yana shida, vituo vyake kwanza vionekane. Kipindi hiki tunakwenda kujiandikisha, kuna vituo unavitafuta hata hujui kiko wapi. Nalo ni tatizo, maana yake tunakwenda kukwamisha namna ya kwenda kupiga kura kama kituo kitakuwa kimejificha. Kwa hiyo tuweke vituo maeneo ambayo yanaonekana, lakini tuende tukayasimamie watu wakapige kura. Na kuanzia sasa ni kazi kubwa ya maafisa habari, watendaji wa kata, vijiji, maafisa tarafa, madiwani wenyewe kwenye maeneo kujihakikishia namna gani watu wanakwenda kupiga kura. Ukweli ni kwamba kazi ya uchaguzi sio ya kwetu sisi kuisemea. Kazi ya uchaguzi ni kazi ya maafisa uchaguzi, kazi ya msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hatupaswi sisi kwenda kusemea juu ya uchaguzi. Tunachopaswa sisi kwenda kuhimizana namna gani tutakwenda kupiga kura. Ukienda kusemea wewe uchaguzi unafanya makosa na kisheria haitakiwi. Mheshimiwa Rais anasema tufuate 4R. Anachotaka uchaguzi uishe bila kuwa na mitafaruku, bila kuwa na migongano. Tunamaliza uchaguzi na taifa letu libaki kuendelea kufanya shughuli zake za maendeleo ya kila siku na kuwafanya Watanzania wabaki kuwa na shughuli zao za kuingiza kipato kwenye maeneo yao bila kuwa na migogoro. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndio maelekezo ya wizara zinazohusika na uchaguzi. Tusiende kuingilia majukumu ya wasimamizi wa uchaguzi, tuwaachie wasimamizi wafanye kazi zao.
Mimi majina yangu naitwa Mfisile Admin Nswila, diwani wa kata ya Iwindi. Sisi kama madiwani, kazi yetu ya kwanza ilikuwa kuhamasisha watu wajiandikishe kwenye madaftari, na bahati nzuri tunahamasisha wananchi, na unavyohamasisha wananchi ni wa vyama tofauti, itikadi tofauti, lakini tunataka washiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mpaka sasa hivi baada ya kumaliza ile, kwa sababu swala la wananchi wa wanachama wa vyama tofauti wamechukua fomu za kugombea, kazi yetu iliyobaki sasa hivi ni kuhamasisha wananchi wajitokeze tarehe 27 kwa ajili ya upigaji kura, kwa sababu tulishiriki kuhamasisha kujiandikisha na kweli walijitahidi. Kama kwenye kata yangu mimi kwa wastani ni kama 91% wamejiorodhesha kwenye daftari la kupiga kura. Kwa jukumu langu saa hizi tunatumia mikusanyiko yoyote tunayopata, iwe misiba, iwe makanisani, kuwahamasisha wananchi wajitokeze kupiga kura. Na tunajua itakuwa 27 ni Jumatano, na bahati nzuri mkuu wa nchi alitangaza ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wetu wakulima, angalau siku hiyo waitenge. Tuna masaa kama 8 tu. Wajitenge, wajiandae, wakapige kura ili tupate viongozi wetu ambao tunafikiri ndio wanafanya nao kazi kwa karibu mno.
Kiongozi wa serikali za mitaa awe mwenyekiti wa kitongoji, wa kijiji, huyu kila siku ana wananchi pale kwenye raha na shida. Kwa ni vizuri wakapata viongozi wazuri badala ya kusubiri kulalamika kwamba kiongozi gani huyu amepatikana. Wawe ni sehemu ya kuwapata hao viongozi. Kwa hiyo jukumu kama la madiwani, sisi kazi yetu ni kuhamasisha.
Kwa jina naitwa Michael Wolfram Gairo, mimi ni diwani wa kata Bonde la Songwe. Ushauri ambao aliotoa katibu tawala kuhusu swala la uchaguzi, na kuna baadhi pia viongozi kama madiwani wanaoingilia, kwa kweli ni makosa, kwa sababu sisi inatakiwa tuachie watu wafanye kazi zao. Kuna mipaka, na wale ambao madiwani wanaonekana kwa asilimia kubwa wanataka kuingilia uhuru wa kufanya hizo kazi ya watu wengine, mimi nafikiri wameshasikia na wataacha, kwa sababu unajua ni watu wazima na wameelewa na wamesikia. Lazima kila kazi yote ina mipaka. Diwani kama diwani, fanya wajibu wako, na huyu ambaye ni msimamizi naye afanye kazi yake. Sasa ukianza kumuingilia mwingine, ndio mwisho wa siku inaonekana kama sasa kuna kuingiliana katika kazi ambayo sio jambo jema. Mimi nashauri tu kwamba madiwani wenzangu ambao wanafanya hayo basi waweze kuacha mara moja, wafanye kile ambacho serikali imetuagiza.